Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, basi fanya hivyo, fanya kubonyeza neno hili kisha turn on alama notification kusudi uweze kuwa unapata video zetu kila siku. Na baada ya mchezo wa raundi ya pili wa kombe la shirikisho ambapo Yanga alikuwa akimkaribisha TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari Yanga ameibuka mshindi na kuchukua pointi 3 na goli za kutosha, lakini sio goli tu bali na pesa za Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Rais wa klabu ya Yanga amefika moja kwa moja katika chumba cha kubadilisha jezi akiwa na furaha tele kuwapongeza wachezaji wake kwa kazi nzuri ambayo wameifanya, kwa maana wameweza kupambana ndani ya dakika 90 na kuonesha ushirikiano mkubwa baina ya wachezaji pamoja na kusaidiana katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaibuka na ushindi wa pointi 3 ambazo tayari wamefanikiwa kufanya hivyo, na leo wamepata ushindi wa pointi 3 na magoli 2. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe ameweka wazi namna gani mipango na mikakati imeshua. Nashukuru imeweza kwenda kama walivyokuwa wamepanga, na wanamshukuru sana kocha mkuu Profesa Nasri Nabi baada ya kuona wapi kuna mapungufu na kuja na falsafa ambayo imewashangaza watu wengi. Hawakuamini kama Mudathir Yahya angekuja kufunga goli kama na namna ile na namna gani aliweza kucheza nafasi ile, hamna mtu ambaye alikuwa akijua. Afisa habari amezungumza kwamba na kusema anashukuru sana, anawapongeza pia wachezaji wake kwa klabu ya Yanga kwa umoja na ushirikiano pamoja na nguvu walizoziweka katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha wanarudisha heshima ya klabu, lakini pia wanarudisha pongezi za shukrani kwa mashabiki ambao wamekusanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya leo kushuhudia kabumbu safi ambayo imeweza kupigwa majira ya saa 1. Ikumbukwe TP Mazembe amepoteza mchezo wake wa kwanza, maana mchezo wake wa kwanza, maana mchezo aliocheza akiwa nyumbani aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3, lakini tayari kwa Benjamin Mkapa amepata pumzi ya damu ambayo imemkalia kooni na akashindwa kupata bao. Yanga tayari wamepata pointi 3 na msimamo tayari wanazidi kusogea mbele wakiwa na pointi 3 na magoli 2, wakiwa juu ya chini ya TP Mazembe mwenye pointi 3 na magoli 3, huku Horoya pamoja na US Monastir bado akiwa chini. Tunaendelea kuangalia uchambuzi wa mchezo huu kwa maana tumeshuhudia kabumbu safi kutoka kwa kikosi cha wanayanga. Wachezaji wake wameweza kufanya vyema vizuri, lakini pia wameweza kuhakikisha wanatafuta pointi 3 ambazo zilikuwa ni za muhimu sana kwenye mchezo wa leo. Nikwambie Yanga wamefanya vizuri, Yanga wamecheza vizuri. Mimi kama mimi basi nampongeza kocha mkuu kwa kuangalia namna gani ya kufix magap au kufix matatizo ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir. Milani alitegemea kama Mudathir Yahya angecheza namna ile. Ukiangalia kuanzia Kennedy Musonda, lakini Fiston Kalala Mayele, ukiangalia Mudathir Yahya bado wote, ukiangalia Jesus Moloko, ni wachezaji ambao wamecheza katika kiwango cha juu, walikuwa wakipanda wakishuka kuhakikisha wanaziba gap ambazo zilikuwa zinajitokeza, lakini pia wanatia nguvu kwa mabeki pale mpira unapokuwa unarudi nyuma. Ni wachezaji wamejituma sana katika mchezo wa leo, tunawapongeza sana na wamefanya kazi nzuri ambayo imewafurahisha watu wengi. Ukiangalia kikosi cha Yanga kuanzia goalkeeper mpaka mshambuliaji walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa wanaongea muda wote, wakipanda wanapanda wote, wakishuka basi walikuwa wanashuka na kuziba mapengo ambayo huenda TP Mazembe angeyatumia kama faida, lakini bado wakaendelea kuhakikisha wakipata mipira wanasogea mbele, na walipokuwa wakifika katika eneo la boksi umakini ulikuwa unakuwa mkubwa, kitu ambacho kimeendelea kuwapa faida zaidi na kuwapa matokeo ambayo wameyapata siku ya leo. Yanga tayari wameweza kuibuka na ushindi wa pointi 3, wanaendelea kuwa na safari njema kabisa, safari nzuri kuelekea michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya robo finali. Yanga tunaweza tukategemea wakapita kwenye kundi hili, kwa maana kigogo ambaye tunamuona alikuwa na nguvu alikuwa ni TP Mazembe, na TP Mazembe tayari amelala yo, na tunategemea US Monastir kitamkuta kibaya sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikumbukwe US Monastir alimchakaza Yanga goli 2, ambapo katika dakika chache sana, dakika 6 aliweza kumfunga goli 2 Yanga na kumtoa mchezoni, licha ya kuwa Yanga walimiliki mchezo ule, lakini hawakuweza kukonvert nafasi kuwa magoli. Wanamsubiria sana kwa Benjamin Mkapa. Afisa habari anasema wao wanamsubiria huyo US Monastir aje katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana wamejipanga kuhakikisha wanalipa kisasi kama ilivyokuwa kwa Ihefu. Profesa Nabi hana la kusema, yeye ni kuwapongeza wachezaji wake kwanza, kwa maana wameweza kuishi kwenye falsafa ambayo ameichagua na wamemheshimisha katika mchezo wa leo, kwa maana walicheza kwa kujituma, lakini pia walijitoa sana kuhakikisha wanapata matokeo haya ambayo wameyapata. Nikwambie, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa, basi hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga Na bado hujabonyeza neno hilo, basi tunaomba ubonyeze neno subscribe, kaneno alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena.